Mungu akikupa neema ya kujenga, kumbuka kuyafanya mambo haya kabla hujauanza au kukamilisha ujenzi wako. Jambo la kwanza, kumbuka kuiombea ardhi ambayo umeinunua. Kamata pembe zote nne, kona, kona, kona na katikati, vikamate, pata muda wa kuviombea. Viunganishe pamoja, vunja kila misingi iliyowahi kutangulia kuwepo. Vunja kila miungu na kila madhabahu iliyowahi kuwa mahali hapo kwa asili. Pata muda wa kutamkia baraka mahali hapo na pata muda wa kupaombea. Kama Mungu anakupa neema zaidi, chukua mafuta yaliyoombewa au maji yaliyoombewa, nyunyizia mahali hapo huku ukitamka maneno ya ushindi. Lengo ni kuivunja ile madhabahu iliyokuwepo mwanzo. Lakini vivyo hivyo, ukiwa umepata nyumba mpya au unataka kuhamia kwenye nyumba mpya, pata muda wa kufanya mambo hayo. Lakini ukishaanza ujenzi, katika msingi wako wa ujenzi, pata muda wa kumtolea Mungu sadaka ya kuweka madhabahu au ya kuanzisha ujenzi. Wengi watu tunasahau hapo. Kumbuka mambo haya huwa yanategemea msingi wa mahali hapo ni nini. Biblia inasema kwamba kama kuna kitu muhimu ambacho inatakiwa kiweze kufanyiwa kazi ni msingi. Biblia inasema kwamba misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa misingi ya mahali pako ikiharibika, hata kama ukiwa mwenye haki juu, kama misingi iliyotangulia chini ni mibaya, hakuna maendeleo, hakuna hatua, hakuna mafanikio unaweza ukayafanya. Lakini pia tafuta mstari wa Biblia ambao unaweza ukawa na nguvu kiroho. Ukishaanza ujenzi, pengine umejenga kwenye kipindi cha msingi kile, wanapofanya ujenzi mafundi, kabla ile ardhi haijakomaa, weka mistari ya Biblia. Weka hata sehemu 3 au 4, andika kama ni Zaburi ya ngapi, mstari wa ngapi. Unaweza ukaandika kwa imani na hii ikaweza kukusaidia na ikawa kama msingi kwamba nyumba hiyo msingi wake ni neno la Mungu. Na tunajua wazi kwamba neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu linaweza kuharibu madhabahu za giza, linaweza kuharibu uchawi na misingi ya uharibu, ya nguvu za kipepo. Achilia neno la Mungu. Unaweza kutumia hata Zaburi ya 4 mstari wa 8, utaona ni zaburi yenye nguvu, ni zaburi yenye uamsho mkubwa na inaweza kuyatetea maisha yako. Lakini kitabu kile cha Petro wa kwanza mstari wa 5 mstari wa Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 7 na maandiko mengine unaweza kuyatumia ukaandika. Ukaandika wakati imewekwa sakafu ukaweka kama msingi. Kwa hiyo mafundi atakapokuja kuchapia juu, ndani na chanzo au msingi umelitanguliza neno la Mungu, umeweka maandiko yenye nguvu. Unaweza kuona ni jambo la kawaida, lakini lina nguvu sana. Unajua hata kumbukumbu za mambo ya kiimani zilitegemea mabamba, zilitegemea magome yaliyoandikwa zamani. Hayo yalikuwa yanaonyesha kwamba kulikuwa kuna mahusiano ya mtu aliyekuwa mahali hapo na Mungu, mtu aliyewahi pita mahali hapo na Mungu. Kwa hiyo tengeneza kitu ambacho kinaweza kikaweka msingi wa Mungu kwenye nyumba yako, kwenye ardhi yako. Lakini nakukumbusha usisahau kumtolea Mungu sadaka ya kuvunja madhabahu na kujenga madhabahu. Wengi tunatoaga sadaka za kuvunja, tunasahau kwamba baada ya kuvunja tunahitaji kujenga. Ili lazima ulikumbuke, unapovunja madhabahu lazima uwe na muda wa kujenga madhabahu. Unapoangusha madhabahu ya giza lazima umjengee Mungu madhabahu ya nuru. Kwa hiyo kumbuka kuyafanya mambo haya, lakini pia kumbuka kwamba unapokuwa unafanya ujenzi katika ulimwengu wa roho pia kuna vita ya kiuchumi. Pata muda wa kuombea mapato yako, pata muda wa kuombea fedha zako, ziombee na muombe Mungu malengo yako uliyokuwa nayo yaweze kutimia. Weka nia, weka malengo, weka nia na Mungu atakusaidia, Mungu atakutetea, Mungu atakuvusha katikati ya kipindi hicho ambacho utakuwa nacho cha kiujenzi. Mungu akubariki. Naitwa Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Naamini ujumbe huu utakusaidia, ujumbe huu utakuvusha. Kumbuka katikati ya ujenzi wako, kumbuka kutenga eneo ambalo litakuwa ni eneo maalum la kumtafutia Mungu. Mpe Mungu eneo lake, mpe Mungu sehemu yake. Kama kuna watu wanajenga nyumba wanaweka vyumba vya siri, na wewe unapojenga nyumba yako andaa upande wa siri wa maombi, andaa upande wa siri ambao itakuwa ni madhabahu, kusema Bwana, hapa nitakuwa napata muda wa kukuomba, hapa nitakuwa napata muda wa kukutafuta, hapa nitakuwa napata muda wa kulitia jina lako. Mungu akubariki, akutendee mema. Uwe na wakati mzuri.